Badala ya kujadili kampeni na sera za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wengi walikuwa wakijadili mambo ya Simba. Kwa hivyo nikaona ninyamaze, japokuwa liliendelezwa, niliendelea kutokana bila mimi kujibu wala kuelezea kwa nini niliuliza yale maswali. Niliona kwamba ninyamaze tu, nikavumilia. Lakini nimeacha, imepita mambo mengi, zimepita hoja za FCC walitoa, zikapita hoja hapa katikati za thamani ya uwekezaji wa mwekezaji wetu. Maanake alisema kabla ya kuwekeza bilioni 20 alikuwa ameweka bilioni 25, baadaye akasema tena ameweka bilioni 20, akajumlisha akasema ameweka bilioni 85. Yote haya sote tunayafahamu. Lakini pia zikatokea kauli nyingine kwamba mwekezaji wetu akisema kwamba bilioni 20 pesa nyingi, mtu unaweza ukanunua benki na vitu kama hivyo. Zilitokea kauli nyingi, lakini zote hizi kama ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu utagundua nilizinyamazia, sikusema, sikutoa comment yoyote ile. Lakini pia ikatokea kuondoka kwa ghafla kwa Haji Manara kwa kugombana na mwekezaji wetu ambaye kipindi hicho nadhani alikuwa bado ni mwenyekiti wa bodi ya Simba. Kwa hivyo Manara alisema mambo mengi sana, lakini mimi kama unakumbuka nilinyamaza kimya, sikusema kitu. Kiukweli nilinyamaza sio kwa sababu sikuwa na la kusema ama sio kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakiogopa. Hapana, nilinyamaza kwa sababu niliamini kwamba muda ni mwalimu mzuri. Lakini pia baadaye ikatokea na tukio lingine kwamba mwenyekiti wetu wa bodi akajiuzuru kwenye bodi, akaweka tena mwenyekiti mwingine. Kwa hivyo yametokea mambo mengi, na yote haya kwa mtu ambaye anafuatilia mwenendo wa klabu ya Simba na anguko lake ambalo tunaliona wazi, atagundua kwamba Simba si salama sana. Simba ina mambo yanayoendelea yanafukuta. Kwa hivyo kuna siku yatakuja kujulikana wazi. Sasa katika yote hayo, mojawapo kubwa lililokuwa limetokea kipindi cha hapa katikati ni ile cheki ya bilioni 20, dummy check, yani cheki ya mfano ambayo ilionekana inakabidhiwa kwa timu ya Simba Sports Club. Sasa mimi ilipotoka ile cheki kipindi kile sikuuliza, lakini nilibaki na maswali yangu kichwani kama mtu ambaye ni mshabiki na mwanachama wa timu ya Simba Sports Club, kama mtu ambaye ninafuatilia mambo mbalimbali ya michezo, lakini pia ya namna ambavyo nchi yetu inaendelea na maisha yetu yanaendelea kila siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa. Kwa hivyo niliona na nikasema, mbona kama sielewi kinachoendelea hapa, lakini nikavumilia, nikasema hebu tuone kitakachotokea baada ya bilioni 20 kuwekwa. Lakini kwenye mtandao baadaye nikaja nikasikia tena kwamba wanachama tunatakiwa, wanachama na mashabiki tuchange pesa kwa ajili ya kujenga uwanja wetu wa kule Bunju. Sasa pale mimi hili kwa kweli hili nilinishinda kuvumilia kwa sababu na mimi kidogo nina ufahamu wa uwekezaji. Mimi mwenyewe na mimi kwenye maisha yangu binafsi ni mwekezaji mzuri tu. Ni mfanyabiashara mzuri tu, sio wengi wananifahamu kwa siasa, lakini pia nina utaalam, nimesomea, nina MBA, lakini pamoja na kwamba nina Masters of Business Administration, lakini pia ni mwekezaji na ni mfanyabiashara wa zaidi ya miaka 25. Kwa hivyo na mimi nina uzoefu kidogo mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo nikasema kama tungepata bilioni 20 zikawepo pale Simba, na hizi bilioni 20 tukaenda kuziwekeza kwenye treasury bonds, yani hatifungani za serikali ambazo huwa zinauzwa kila baada ya muda, basi Simba ingeweza kupata kipato cha wastani wa bilioni 3 kama faida ambayo tunalipwa kila mwaka, na bilioni 20 yetu ingebaki pale pale kwenye akaunti za Simba. Lakini I mean kwenye vitabu vya serikali, kwa sababu tungebaki na zile hati fungani, zile bonds, lakini tungekuwa tunalipwa bilioni 20, bilioni 3 kila mwaka kwa takriban miaka 20 ama 25. Na baada ya kipindi hicho bilioni 20 yetu tungeweza kuichukua tena kwa sababu ni mali yetu. Sasa nikasema nadhani kwa timu ya umma kama hii ambayo sehemu kubwa ya hisa zake zinamilikiwa na wanachama walio wengi, ambayo inakadiria wanachama wa Simba na washabiki kwa ujumla wake wanaweza kufika takriban milioni 36 kwenye hii nchi yetu. Hatuwezi kunyamaza kama kuna jambo zuri linaweza likaisaidia klabu yetu. Kwa hivyo mimi nikaamua kusema kwamba okay, kama tumelipwa bilioni 20 na tuna shida ya kujenga uwanja, basi Bilioni 20 iwekezwe kwenye hati fungani za serikali, tutapata wastani wa takriban bilioni 3 kila mwaka, na hii bilioni 3 sasa tunaweza tukaitumia ukichanganya na mapato mengine ya klabu ya Simba kama ikiwemo kuuza merchandise za Simba, kwa mfano jezi, lakini pia kama tukiuza matangazo kwa maana ya tukifanya branding ya bidhaa za wafanyabiashara, kwa mfano kama bidhaa za Azam, za yeye mwenyewe Mohammed Enterprises Tanzania Limited, za GSM ama watu wengine ambao wanatangaza kwenye michezo, ama za mabenki kama CRDB, NMB na wengineo, tunaweza tukapata pesa nyingi ambazo zitatuwezesha kuanzisha project yetu ya kujenga kiwanja, lakini pia ambazo zitatuwezesha kulipa mishahara wafanyakazi, watumishi na kufanya miradi mbalimbali ya kuendeleza klabu yetu. Kwa hivyo nikadhani kwamba nitoe huo ushauri kwamba kwa kuanzia tukipata bilioni 20 leo tukaiweka kwenye bonds, tutapata bilioni 3 kila mwaka. Bado kuna mkataba wa kuuza hizo bidhaa mbalimbali za Simba, bado kuna mkataba wa kuuza matangazo ya mashirika mbalimbali kwa kupitia Simba. Hatuwezi kukosa kwa kweli kwa mwaka bilioni kati ya 10 mpaka 15 kwa mwaka mmoja, kama tu Simba itaendeshwa vizuri. Na kimsingi msingi wa transformation ya Simba kutoka ile klabu ya wanachama peke yake kwenda kuwa klabu ambayo ina mwekezaji ndani yake, ambayo ina board ya waendeshaji na wasimamizi wa shughuli zake, ilikuwa ni hiyo kwamba club sasa iendeshwe more professionally, iendeshwe kitaalam zaidi, kwamba club sasa iende ikawe wazi zaidi, ifuate misingi ya good governance, misingi ya corporate governance ambayo inatambulika, ikiwemo kuajiri wataalamu wa kutosha, wenye uwezo na uzoefu wa kutosha, lakini pia ikiwemo kulipa mishahara mizuri kwa wataalamu ambao wanaisimamia na kuiendesha klabu yetu, lakini pia ikiwemo kulipa mishahara mizuri kwa wachezaji, kufanya usajili mzuri ambao unaendana na hadhi na jina ya klabu ya Simba. Ndio ilikuwa lengo haswa la transformation. Sasa kama transformation haitufikishi huko, nikasema hapana, lazima ni hoja hapa, na chanzo cha mapato kipo wazi tu kama nilivyoeleza hapa, vyanzo vyake viko wazi tu ambavyo vinaweza kuyafanya haya mambo yote kama kukiwa kuna uwazi na kukiwa kuna ukweli na kukiwa kuna uthubutu wa management ambayo itawekwa kuisimamia na kuiendesha klabu yetu ya Simba. Kwa hivyo nikasema hapana, nadhani hatuwezi kunyamaza tena, lazima niseme kwamba mradi wa kujenga kiwanja, ikijulikana tunajenga kiwanja, ikajulikana budget ya kujenga kiwanja na hiyo budget ikawekwa wazi, maana yake kuna mambo mawili yanaweza yakatokea. Wataalamu wanaweza wakaenda hata benki wakaazima pesa wakajenga huo uwanja kwa mkupuo, wakampa mkandarasi akajenga uwanja kwa mkupuo. Kule benki tukaweka dhamana yetu ambayo ni hizo hati fungani ambazo tutakuwa tumeshaziweka kule kwenye soko la hisa. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunakopesheka ukiacha mapato ya kati ya bilioni 10 mpaka 15 ambayo ninayakadiria kichwani kwa haraka haraka, na ukaweka hati fungani benki ambazo pia zinakuletea kipato, ukakopa mkopo wa muda mrefu kwa ajili ya kuwekeza kwenye kiwanja, unaweza ukapata tena nyingine kati ya bilioni 14 mpaka 16. Kwa hivyo utakuwa tayari una pesa ya kukutosheleza kuanzisha mradi wa kujenga kiwanja. Na hivyo utakapojenga kile kiwanja kikakamilika, basi utakuwa unapata mapato yako wewe mwenyewe kupitia kile kiwanja, na mwisho wa siku ukawa unaweza kurejesha mkopo wa benki ambao umeutumia kujenga hicho kiwanja. Kwa hivyo nikashauri jambo hilo. Lakini of course sasa mimi nilikuwa nashauri wazi kwenye mitandao. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ananifuatilia atakuwa anajua. Sidhani kama hilo lilichukuliwa na kufanyiwa kazi, kwa sababu hakuna mtu huwa ana utamaduni wa kujibu mambo yanayohusu uendelezaji wa Simba. Watu watajibu propaganda na bla bla za kwenye mitandao, lakini hawawezi kujibu kitu serious. Na nadhani utamaduni mbaya kwenye nchi yetu kwamba watu ukiwaeleza kitu cha ukweli wao wanakipotosha, aidha wanakushambulia wewe ama wanakudhalilisha wewe badala ya kujibu ile hoja ambayo wewe uliyetoa hoja umeiweka mezani. Nadhani utamaduni wa hovyo kidogo ambao unajenga taifa la watu wapuuzi, taifa la watu mbumbumbu, taifa la watu mazwazwa ambao hawana uwezo wa kufanya uchambuzi na kujibishana kwa staha na kwa hoja. Kwa hivyo Ule ushauri nadhani haukuchukuliwa, ulipuuzwa tu, na hata kama ulichukuliwa sidhani kama ulifanyiwa kazi. Kwa hivyo mimi nina mambo mawili na ambayo nimeyasema wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwanza waweke tu wazi majawabu ya maswali yangu. Sina ugomvi na mtu yeyote na sina haja ya kumhoji mtu yeyote wala kumshambulia mtu yeyote. Mimi nimehoji. Raha ya hoja ijibiwe kwa hoja. Raha ya ukweli ujibiwe kwa ukweli, kwa fact, sio kwa bla bla. Kwa hivyo ambaye anahisi mimi ninakosea, basi yeye atoe mawazo mbadala, atoe mbinu mbadala, alafu na mimi nitajibu kwa mbinu mbadala. Wajibu tu kama kweli mwekezaji wetu ameweka ile pesa, basi ile pesa imeenda wapi? Kwa sababu kuna fununu za chini kwa chini kwamba kule sio salama, kuna watu wanadai, kuna wachezaji na watumishi wanadai, na haya yalijidhihirisha wazi siku ile Haji Manara alipotoka. Alikuwa halipwi mshahara, na huyu ni mtumishi muhimu kwenye Simba. Sio maneno yangu, Haji alisema kwamba alikuwa halipwi mshahara, na kwanza alikuwa analipwa mshahara mdogo sana wa shilingi 700,000 kwa mwezi. Na hata hiyo 700,000 yenyewe ambayo alipaswa kulipwa alikuwa halipwi. Lakini mbali na hivyo, Haji Manara alisema kwamba yeye alikuwa anasafiri anaenda sehemu mbalimbali kuhamasisha wanachama wa Simba, kuisaidia Simba kushinda, lakini alikuwa hata chumba cha gesti halipiwi. Na kwa watu wasiojua, kipindi hicho Haji anahangaika, sisi wabunge ipo. Lakini sasa tukawa tunashangaa, mimi pale nilipomsikia Haji Manara analalamika kwamba alikuwa halipwi mishahara yake, alikuwa halipwi hata posho ya safari. Saa nyingine watu wanamsaidia, wanambeba beba, yani kama vile mtu ombaomba, kama vile mtu dhalili, wakati ni mtumishi muhimu kwenye klabu yetu ya Simba. Ni mtumishi ambaye watu wengi walisikitika alipoondoka Simba Sports Club, kwa sababu alikuwa ni mtu anayetia shamra shamra na hamasa ya kuvutia, kwamba ukimwona Haji hivi anavyoifurahia na kuishabikia Simba, anavyohamasisha, unaona kabisa huyu mtu ana passion ya ndani ya moyo wake na klabu yetu ya Simba, lakini hakuwa akilipwa mishahara. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kufuatia huu mfano wa ndugu Haji kwamba hata pengine wachezaji na watumishi wengine muhimu wa Simba hawalipwi stahiki zao, lakini ni mambo ambayo, jambo la pili ambalo mimi ninalo kwa kweli, kama mwekezaji hajalipa ile pesa basi alipe, ili sasa wafanye hivyo wanavyotaka, na kama amelipa basi wafuate huo ushauri wetu, wawekeze hizo pesa kwenye hati fungani za serikali. Baada ya kuwekeza tutapata ile faida, alafu watumie zile hati fungani kama dhamana ya mkopo, waende kukopa pesa kurejesha huu mkopo. Baada ya miaka 20 watoto wetu ama wajukuu zetu ambao watakuwa washabiki wa timu ya Simba Sports Club watafurahi na kuona kwamba katika hii nchi waliishi watu wenye akili kidogo, waliishi watu wenye kufikiri, waliishi watu wenye maono. Na hivyo majina ya viongozi wetu ndani ya timu ya Simba yataandikwa kwa wino wa dhahabu na yatakumbukwa milele, na picha zao zitabandikwa kwenye uwanja wa Simba kwa sababu watakuwa wamefanya jambo zuri ambalo litadumu milele na milele. Lakini hii bra bra ya kukatakata kona na kukwepa mambo ya msingi haitotufikisha popote. Mwisho wa siku kwenye haya maisha kinachotakiwa ni heshima tu na kutambulika. Na utambulike kwa mambo yaliyo mema, utambulike, uache historia ya mambo mema, lakini sio ujulikane sana lakini kwa upuuzi, haikusaidii kitu. Na hata siku moja ukifa hautaondoka na mali ambazo pengine unaiba, pengine unachuma, pengine unadhulumu. Tena sanda ya shilingi hata 100,000 haifiki, na hapo tunaondoka tunakuacha huko. Lakini ukifanya mambo mema ya maana tutakukumbuka kwa yale mema yako uliyotenda. Kwa hivyo mimi nina hayo tu, labda kama una swali la ziada.
Wakati anaondoka Haji Manara alisema kwamba ipo siku na wewe wakati una tweet kipindi kile ulisema kwamba ipo siku wana Simba watakuelewa hiki ambacho tunasema. Msimu huu wa Simba mmepoteza kila kitu, kwa maana hamjapata taji lolote zaidi ya taji la Mapinduzi. Inawezekana ikawa ni wakati sahihi wa wana Simba kuelewa kama ambavyo alisema Haji na wewe pia ambavyo ulisema.
Nilisema muda ni mwalimu mzuri sana, muda huongea. Nilinyamaza kwa muda mrefu toka Septemba ya 2020, leo tuko mwisho wa Mei ya 2022, ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu umepita. Nilinyamaza kimya, mimi sikusema. Yaliyotokea nimeyaeleza pale awali, ni mengi. Ilitokea tu kwanza pale FCC akataka mambo yakae sawa. Hii FCC ni taasisi ya tume ya ushindani.
Sasa ilitokea pale ikatoa makucha yake tukaona. Baadaye ikatokea Haji Manara. Baadaye ikatokea mwekezaji anajichanganya kuhusu pesa aliyoweka humo ndani, akisema kwamba ametumia bilioni 25 kabla hajawekeza bilioni 20. Ameitumiaje? Kwa misingi ipi? Haya ndio mambo ambayo yanajitokeza. Kule kwetu wanasemaga mchawi ameyaula. Kuyaula ni yule mchawi ghafla mmeamka asubuhi mnamkuta mchawi yuko uchi anawanga uani, ameshindwa kuingia ndani, ameshindwa kuondoka, anawanga uani. Ndio ile tunaita kuyaula kule kwetu Nyamwezini. Kwa hivyo hata sisi pale mwekezaji aliposema amewekeza bilioni 85, ukijumlisha 20, ukajumlisha 25, ukajumlisha 20 inakuwa 85. Aliyaula. Yani ni pale ambapo mtu una mambo mengi ya kubumba kichwani, alafu huna facts, huna ushahidi, unayasema sema tu, inatokea yakaponyoka maneno ya hovyo wakati mwingine. Kwa hivyo ninachokisema tu ni kwamba wakati umeshaongea tayari mpaka hivi tunavyozungumza, na haya matokeo ya ligi nzima hii, msimu wote huu tunashinda kwa shida shida. Kweli tumeshinda mechi za kutosha, tunawapongeza wachezaji wetu na management na walimu, tunawapongeza kwa kiasi fulani, lakini tumeshinda kwa shida, sio kwa kujimwambafai kama ambavyo tulizoea kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, ambapo kwa kweli klabu ilikuwa inaenda vizuri na tulifurahishwa sana na kilichokuwa kinaendelea. Kwa hivyo tunaamini kwamba kama season hii tumefanya hivi, tunazidi kuporomoka. Kwa hiyo tuko kwenye mserereko. Mwisho wa siku tutapata aibu zaidi. Hii ya mwaka huu ilikuwa nafuu, lakini hiyo inayokuja inaweza ikawa mbaya zaidi, na ndio kuongea kwenyewe kwa muda kwa tunaposema.
Baada ya matokeo juzi, Mo Dewji alitweet akitaka kwamba bodi ifanye maamuzi sahihi, ione jambo la kufanya. Labda kile ambacho alikisema inawezekana mara zote amekuwa akiegemea bodi, kujua huenda yeye pia matatizo kama hayo ambayo yanatokea, yeye labda ndio chanzo.
Unajua huwezi kujenga jumba kubwa la gorofa, huwezi kujenga jumba kubwa la gorofa kwa kuanza na msingi wa tofali za biskuti. Haiwezekani. Lazima uweke msingi wa concrete, lazima uweke msingi wa zege na nondo madhubuti, afu ndio ujenge kuta kupanda juu kwenye gorofa lako. Kwa hivyo msingi wa mafanikio ya Simba sio wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu hapo mbele. Msingi wa mafanikio ya klabu ya Simba unapaswa kuwa kwenye governance structure, kwenye muundo wa utawala wa timu yenyewe. Muundo wa utawala unaanzia pale ambapo tumekubali kwamba tunahama kutoka kwenye mfumo wa timu ambayo inaendeshwa na kusimamiwa na kumilikiwa na wanachama wote kwenda kwenye mfumo ambao ni hybrid, ni chotara. Nusu ya share ambazo ni asilimia takriban 51 zinabaki kwa wanachama wote. Wanachama wanatoa wajumbe wanaoenda kwenye bodi ya uendeshaji, alafu nusu huyu mwekezaji ambaye anaweka bilioni 20. Sasa kama ukishatengeneza huu mfumo ukakamilika, sasa pale utaunda bodi ya wakurugenzi ambayo ni madhubuti, ambayo itakuwa na watu wa kutoka pande zote mbili kama nilivyosema. Utatengeneza mfumo na kanuni za fedha, za usimamizi wa fedha ndani ya taasisi. Utatengeneza mfumo na kanuni za namna ya kupata walimu, namna ya kupata wachezaji. Utatengeneza mfumo namna ya kupata watumishi na namna wanavyosimamiwa, haki zao ni nini, wajibu wao ni nini. Ukiyakamilisha yote haya sasa, basi sasa hapo utakuwa na klabu ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa corporate zaidi. Na ukishakuwa na mfumo huu wa corporate, sasa utakuwa na uhakika wa timu ambayo ni nzuri, inashinda kwa uhakika, sio kwa mauzauza, sio kwa bahati, na mwisho wa siku utakuwa na timu ambayo itadumu miaka mingi huko mbele ikiwa inapata mafanikio makubwa, ikiwa inajiendesha kwa tija na kwa faida. Wengine sisi we don't care about pesa kutoka kwenye Simba. We don't care. Me, I don't care about pesa ya Simba wanapata kiasi gani, kwa sababu sipo kwenye uongozi, sipo kwenye chochote kile. Mimi raha yangu ni ushindi dakika 90 uwanjani. Lakini najua kwamba ushindi wa dakika 90 uwanjani hauwezi kupatikana kama hakuna msingi katika umiliki na uendeshaji na usimamizi wa klabu yenyewe. Kwa hivyo ndio maana nasema turudi kwanza kwenye msingi. Mimi siangalii matokeo ya juzi tu kwamba Simba tumefungwa na Yanga, hapana, ama kwamba tumeshindwa kufanya vizuri msimu huu, hapana, siangalii hicho. Naangalia kwenye msingi kwamba tumeweka msingi imara. Kwa mfano, wakati ule Septemba 2020 nilihoji kuhusu alivyopatikana CEO, alivyopatikana mtendaji mkuu wa Simba. Nilihoji, hilo ni jambo la msingi kwamba amepatikanaje.
Kwa sababu kama tungekuwa tuna utaratibu wa namna ya kumpata CEO ambao unajulikana, ambao upo katika misingi, tungepata CEO ambaye ana sifa za kutosha, ambaye sitaki kusema kwamba huyu tuliye naye hana sifa za kutosha, sio swali langu. Swali langu tu ni alipatikanaje? Hata kama ana sifa za kumwagika, lakini alipatikanaje? Mfumo ule wa kumpata CEO ungepaswa kuwa shindanishi. Yaani ingepaswa kutangazwa nafasi ya CEO wa Simba Sports Club. Baada ya kutangazwa hiyo nafasi, wangeomba watu, alafu ungepita mchujo katika wale walioomba, wakapatikana wachache wenye sifa, alafu mwisho wa siku sasa bodi ya Simba ingeamua kwamba katika hawa walioletwa, waliopendekezwa na huu mchakato wa mchujo, huyu ndio anafaa. Hapo tusingelalamika. Yeyote yule angekuwa, hata kama angekuwa huyu CEO tulinaye sasa mdogo wangu Barbara, basi tungekuwa tuko sawa tu. Lakini sasa CEO ameletwa na mwekezaji. Umenipata? Pia mwenyekiti wa bodi anapatikanaje? Mchakato wa kumpata mwenyekiti wa bodi ni nini? Umeandikwa wapi? Na je, mchakato ule unafuatwa anapopatikana mwenyekiti wa bodi? Wajumbe wa bodi wanapatikanaje? Mchakato wa kupata wajumbe wa bodi ni nini? Umeandikwa wapi? Na je, wamepatikana kwa kufuata huu mchakato ambao umeandikwa ama la? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ndio sasa yanatengeneza ile corporate structure ya Simba. Yaani unaposema umefanya transformation kutoka kwenye mfumo wa wanachama wote kwenda kwenye mfumo wa kuwa corporate body, maana yake lazima haya mambo ya msingi yawe in place, yawepo. Sasa haya mbumbumbu mwingine hawezi kuelewa haya mambo. Ni mambo kidogo ya kitaalam, ni mambo ya kisomi kidogo. Kwa hivyo mtu ambaye hafuatilii mifumo na miundo ya taasisi mbalimbali ama hazijui taasisi zinatengenezwaje, atamtukana tu Kigwangalla, atamshambulia. Wengine wataleta picha ya baba wa taifa, sanamu ya picha ya baba wa taifa, sijui imekosewa, sijui, yani kujaribu kukwepesha hoja ya msingi, lakini haitosaidia yoyote.
Na wengine wamekuwa wakisema kwamba ni chuki binafsi, wamekuwa wakisema kwamba ni chuki.
Sina chuki binafsi na mtu bro. Mimi nina chuki gani na mtu? Sina chuki na mtu hata mmoja. Mimi sinaga chuki. Yani mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu kwa raha na furaha. Na nikigombana na mtu namwambia pale pale, afu yanaisha. Yakishaisha sikumbushi tena. Sihangaiki tena na mtu. Naendelea mbele. Maisha haya ni mafupi mno. Kukaa unadili na mtu ambaye amekuudhi ama amekukera ama amekushambulia ni mafupi mno. Ndio maana mimi nina confidence ya kujadili chochote kile hadharani wazi. Ndio maana nina confidence ya kusema jambo kama ile ambalo najua litawaudhi watu wengi ambao ni washabiki wa either mwekezaji wetu ama ni washabiki wa timu ya Simba ambao hawako upande wa hoja hii. Kwa hivyo, lakini I don't care, nauliza tu. Ndio maana unaona wananitukana na mimi nazidi kuwaeleza ukweli. I don't get tired kusema ukweli. Sichoki kusema ukweli. Nasema tu. Siogopi kusema ukweli. Nasema tu kwa sababu ninajiamini kwamba mimi ni mtu safi, na nia safi na simshambulii mtu yeyote. Ninataka mambo yakae sawa. Kwa hivyo mtu ambaye ataweka mambo sawa atakuwa rafiki yangu. Mtu ambaye ataendelea kupindisha ataendelea kuona kwamba ninamshambulia. Siko huko.
Hivi sasa kuna maneno ambayo yanaendelea chini chini kusema kwamba CEO ambaye yuko sasa Barbara ndiye mtu ambaye amekuwa akichangia mvurugano huu ambao unatokea hivi sasa, hususan katika maamuzi ambayo amekuwa akifanya, akisema kwamba amekuwa akifanya maamuzi ambayo bila kushirikisha bodi, amekuwa akifanya maamuzi ya kwake peke yake, anasimamisha pia wachezaji bila kuzingatia utaratibu. Inawezekana ikawa hii ni kweli.
Hayo siyajui sana na sipendi kuyazungumzia hayo.
Sawa. Mwisho, wewe ndio umeonekana unahoji sana, bado wana Simba wanachama wengi, na katika hili wanachama ndio wana nguvu ya kuendelea kuhoji kama ambavyo unahoji wewe, lakini bado umekuwa ukiendelea kusimama peke yako. Labda ni nini ambacho unadhani ukafanya wanachama ili kuona kwamba aidha nguvu ipatikane ya kuendelea kuhoji hili walau liweze kutatuliwa?
Hata Galileo Galilei alisema dunia ni duara, alipingwa na watu, alishambuliwa, alitukanwa, alikejeliwa na mwisho wa siku alining'inizwa, akanyongwa, akafa. Miaka mingi baadaye kauli ya Galileo Galilei ni hai, inaishi na inatumika mpaka leo, na mimi na wewe tumeikuta. Kwa hivyo mtu mmoja anaweza akawa anaujua ukweli, ameuona ukweli na akausema ukweli ambao watu milioni 7, watu bilioni 7, bilioni 8 wasiuone. Sio jambo la ajabu. Tunatofautiana uwezo wa kuelewa, tunatofautiana maarifa, tunatofautiana hekima na busara, tunatofautiana uzoefu. Kwa hivyo sio jambo la ajabu watu kuto kuzungumzia jambo hili. Sio jambo la ajabu watu kunipinga, sio jambo la ajabu watu kuto kunielewa mimi.
Sio jambo la ajabu kabisa, ni mambo ya kawaida, na mimi sio wa kwanza. Mitume wa Mwenyezi Mungu alipingwa, ije kuwa mimi Hamisi Kigwangalla, mtu dhalili kabisa kutoka Nzega huko, sio jambo la ajabu. Kwa hiyo waache waendelee kukosoa, waache waendelee kutukana, waache waendelee kupinga, waache waogope kuhoji, si washangai kabisa. Wana haki ya kuwa na mtazamo wao, na najua tu ni uelewa mdogo, ni umbumbumbu niliosema. Wangekuwa watu makini, wangejifunza hoja between the lines ambayo ipo katika maneno yangu, uzuri yameandikwa. Kwa hivyo mtu anaweza akaenda akajifunza anachokisema huyu bwana ni nini, anasimamia hoja gani, je, kuna mantiki yoyote ndani yake? Alafu wakaenda wakachunguza, wakaenda wakafuatilia, wakaja wakanikosoa, wakasema hapana bwana dokta, huna taarifa sahihi, taarifa sahihi ni hizi. Ningefurahi sana na ningenyamaza. Lakini hawafanyi hivyo. Matokeo yake wanamshambulia Hamis Kigwangalla. Umenipata? Wanafanya personal attack ambazo hazisaidii kitu, hazijengi wala hazinifanyi mimi nisiongee. Waswahili walisema kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Mimi sizuili kuongea, naendelea kuongea. Kwa hivyo mtu makini angejifunza kutokana na hoja zangu, akatafuta ukweli, aidha akanikosoa ama akaniunga mkono. Sitaki kusema kwamba nimesema 100% vitu perfect perfect. Me, I'm not superhuman. Mimi ni binadamu tu. Kwa hivyo naweza nikawa na mimi nakosea. No. Lakini kama ni mjadala, basi uwe mjadala wa hoja kwa hoja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.